Mheshimiwa Spika, watumishi wasipolipa stahili zao kwa wakati wanapunguza morali wa kufanya kazi. Kwa hiyo tunawasingizia watumishi wezi, sio waadilifu, lakini wakati huo ni carrot and stick. Lazima tuwape motisha hawa watumishi. Anapostahili kupata mshahara wake apate kwa wakati, anaposafiri apate stahili zake, anapoumwa apate fedha za matibabu, na kweli utamdai uwajibikaji. Lakini kama stahili zake za msingi hazipati, tunaweza kumkamua ng'ombe ambayo hatumlishi vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hapa kamati ya laki imeelezea vizuri athari, na bahati mbaya sana halmashauri ambazo zimetajwa zingine zina vyanzo vingi vikubwa vya fedha, na mtumishi wa umma yeye anapotaka stahili zake, yeye hajui fedha kutoka serikali kuu au mamlaka serikali za mitaa, anachotaka ni haki yake. Kwa hiyo tunakuta wakurugenzi wengine sasa imekuwa kama fashion, mtumishi akidai kwamba anasema deni lako limeshahakikiwa, subiri hazina, kitu ambacho sio sahihi. Tumeona hapa jiji la Dar es Salaam linadaiwa fedha nyingi na watumishi, jiji lina makusanyo mengi, kwa nini wasilipe watumishi? Huwezi kuwekeza kwenye mipango mingine wakati watumishi wako huwalipi. Kwa hiyo ni muda sahihi halmashauri wajielekeze katika kutoa stahiki kwa watumishi wao ili watumishi nao wawe na morali. Mheshimiwa Spika, sehemu nyingine ya madeni ya wazabuni, na inachekesha sana. Wamesema hapa wajumbe wa kamati wakati wanachangia, halmashauri imeshapata huduma kwa mzabuni, alafu kiambia kwa nini hulipi, asema vielelezo vyake havijakamilika. Wewe umekula chakula chake wakati wa semina, umeshakula tayari, unataka kielelezo gani? Kuku umekula, mayai umekula, unasema hajaleta vielelezo, unataka kuletee nini? Ni mzunguko tu wa kutaka kumzungusha yule mzabuni, na masikini huyu ni mjasiriamali mdogo tu ambaye anapeleka ile huduma pale halmashauri. Unaambiwa vielelezo vyako lete, mara vimepotea, lete vielelezo vingine. Kwa kweli hapa hii sio sahihi. Tunaua mitaji ya wajasiriamali, na halmashauri sifa yao kubwa ni kuhama. Wakishafilisi mfanyabiashara huyu wanahamisha huduma sasa, wanapeleka kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo hatufanyi stahili. Kwa hiyo niombe ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba iendelee kusimamia halmashauri kulipa madeni haya ya watumishi na madeni ya wazabuni. Na mimi nakubaliana kabisa na mapendekezo ya wizara kwamba lazima hizi halmashauri zilipe madeni ya watumishi na madeni ya wazabuni, la sivyo hatua kali zichukuliwe kwa hawa wakurugenzi.